Sisi kama Arusha Club SACCOS tumeona umuhimu kabisa wa kusapoti usafi kutokana na hamasa tunapata kutoka serikalini kwa Mheshimiwa Meya. Kwa hiyo tunakabidhi haya mafagio yakafanyile kazi ambayo ni kuleta usafi katika jiji la Arusha ambayo ni jiji la kitalii.
Jiji Arusha oye! Muungano oye! Mimi ni washukuru sana uongozi wa jiji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mstahiki Meya, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na timu yake, kamati ya ulinzi na usalama na wananchi wote wa Arusha kwa juhudi za kufanya jiji letu liwe safi. Tumuunge mkono Mama Samia Suluhu kwenye juhudi za utalii kwa kufanya Geneva of Africa, Arusha yetu iwe safi.
Kigezo kikubwa sana cha jiji kuwa la utalii ni jiji kuwa safi. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna zoezi la kugawa vifaa vya usafi, mafagio kwa ajili ya kusafisha jiji letu sasa. Na mkumbuke tarehe 28 Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja Arusha kwa ajili ya kuzindua ile ziara ya Royal Tour, ile program ya Royal Tour ambayo alianzia jiji la New York. Sasa break ya pili anakuja kuipiga kwenye jiji la Arusha kwa sababu jiji la Arusha ni mji wa utalii, ni lango la kuingilia kwenye hifadhi zote zilizoko kaskazini mwa Tanzania, ambako kila diwani leo amekabidhiwa fagio 50 kwa ajili ya kufanya usafi kwenye kata zao. Na kama mnakumbuka, kila Jumamosi ni siku ya usafi katika jiji la Arusha kuanzia saa 12 mpaka saa 3.
Ya kwanza ni mshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa mgeni rasmi na kutugawia sisi mafagio hizi 50 kwa kila kata, lakini pia nimshukuru sana mstahiki meya kwa ajili ya kutafuta wadau wa kununua fagio hizi. Isipokuwa kuwa na fagio ni jambo la kwanza, lakini kuitumia kwa maana ya usafi ni jambo lingine. Niwaombe sana na mimi mwenyewe pia nijitume katika kuhakikisha jiji letu liwe safi kata ya Ngarenaro, lakini maafisa afya wa kata na maafisa afya wa jiji la Arusha na viongozi wetu, watendaji wetu, wenye viti wetu wa mitaa waweze kushiriki kwa dhati kabisa katika shughuli hii ya usafi. Na bila usafi hakuna tours, bila usafi hakuna afya iliyo njema. Ombi langu na takwa langu kwa viongozi, hasa watendaji wetu, kwa maana watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, ofisi ya mkurugenzi na wakuu wetu wa idara wote, taasisi zote, shule, vituo vya afya, kila mtu kwa nafasi yake ashiriki kwa dhati. Kila Jumamosi tufanye usafi bila kukumbushwa, kila mtu awajibike. Mimi nimepanga fagio hizi 50 nitakazozifanya ni kazi moja. Kwanza nitaita wenye viti wa mitaa, lakini pia nitakabidhi mabalozi wa maeneo husika, kwamba anamkabidhi balozi kwa ishara kwamba atakuwa anaongoza, lakini hazitoshi hizo 50, tutanunua zingine zaidi kama hizo 50 kama kata, ili kila balozi aweze kupata fagio na hatimaye kila balozi awajibike kufanya kazi kwa dhati.